Wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena, karibu katika Jamaa Afrika TV, na hiki ni kipindi chako cha Jama Sports ambapo tunaongelea mambo ya kimichezo yaliyojiri nyumbani, lakini pamoja katika anga la kimataifa, nini ambacho kilitokea. Na kubwa zaidi katika ardhi ya nyumbani ni urejeo wa ligi kuu ya Tanzania, Tanzania Bara, ambapo ilisimama kwa likizo ambayo haikutarajiwa, likizo ya janga la COVID-19 ama corona, au sio bwana, na weekend hii iliweza kurejea. Lakini katika anga la kimataifa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Ujerumani ama Bundesliga, lakini pia kulikuwa kuna urejeo wa ligi kuu ya Hispania na yenyewe ni baada ya janga la corona waliweza kurejea katika Juni 10 wao waliweza kurejea, nikimaanisha Alhamisi ya Juni 10, na weekend hii yote ilikuwa ni weekend ya michezo katika ligi kuu ya Hispania. Kote huko tutaangazia huko na mimi Julius Richard Winga ambaye ni namba pembezoni mwa uwanja, nikiwa na mchambuzi wa zamu Jeffrey Roberts ambaye tutakwambia mambo mengi yanayohusu kimichezo, ligi kuu, lakini pamoja na mambo mengine mengine ambayo yatakuwa yametokea katika anga la nyumbani pamoja na kimataifa. Tutarejea baada ya break fupi. Na mpendwa mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, na kama nilivyotangia kukueleza toka mwanzo, hii ni Jama Sports ambayo unaisikiliza kwa hivi sasa, unaitazama kwa hivi sasa, na uko na mimi Julius Richard Winga ambaye namba pembezoni mwa uwanja, nitakuwa na mchambuzi wa zamu Jeffrey Roberts. Jeffrey, ligi kuu ya Tanzania, Tanzania Bara imerejea, na nataka unielezee kidogo tu kwa walau sekunde 30 furaha yako baada ya ligi kurejea. Wenyewe wanakuambia furaha imerudi.
Ya ligi inaporejea kwamba kuna fursa nyingi pia zinaongezeka, kwamba kwa sasa hivi baada ya ligi kurejea kwamba kuna makusanyo ya gate collection yanapatikana, pia mashabiki wana yani mambo mengi ambayo yanawakabili. Unajua mpira tunavyotazama kuna vitu vingine kwamba tunakuwa tunavipunguza. Kwa hiyo football ni kitu kizuri, ndio maana hata rais alisema football itaanza kurejea ndio michezo mingine itafuata. Kwa hiyo kwa upande wangu nina furaha kubwa, hususan tunaona ligi limerejea.
Kongole tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa uamuzi wake wa kurejesha michezo katika ardhi ya nyumbani mara baada ya janga la corona. Naamini kabisa wasiwasi utakuwa sasa umeondoka na maisha yatarejea katika hali ya kawaida na tutaenjoy zaidi na zaidi. Wenyewe wanakuambia furaha imerejea na furaha imerejea kweli kweli. Na kama tunavyoona wana Jangwani walikuwepo kule Shinyanga katika uwanja wa CCM Kambarage na waliweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Unaweza kuona ni furaha kiasi gani ambayo imerejea. Mchezo na utazamaji ulikuwa ni mchezo mgumu kiukweli kwa watu ambao tulifanikiwa kuona mchezo mgumu haswa mpaka Yanga anaondoka katika ushindi wa 1-0. Sijui unauelezeaje mchezo huu?
Ya kitu cha kwanza ambacho nachotaka kuambia kwamba kuna good performance ya mtu kama Balama Mapinduzi. Na mimi toka alivyokuja Yanga huwa hajawahi kuniangusha. Unapompa nafasi anakuonyesha kitu ambacho baadhi ya wachezaji wa Yanga huwa wanakikosa. Mtu kama striker Ipe, mtu kama Moringa, wanacheza katika position ya kufunga lakini bado hawezi kufunga. Ila mtu kama Balama Mapinduzi, kwanza uzuri wake unaweza ukamtumia katika sehemu nyingi. Unaweza ukamweka winga bado ana perform, unaweza ukamweka midfield bado ana perform, unaweza ukamweka second striker bado ana perform. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho alichokifanya Balama Mapinduzi na kimewapelekea furaha mashabiki wa Yanga.
Maneno ya Jeffrey Roberts, naamini kama kuna shabiki wa Yanga anasikiliza hapo atakuwa anafurahi kabisa, anacheka kimoyomoyo kwamba Jeffrey Roberts anamkubali Balama Mapinduzi, mtoto wa Kizanzibari huyu. Tuachane na hayo na Jeffrey Roberts, naamini pia Mwadui inabidi wajilaumu wenyewe kwa sababu kuna nafasi walizikosa sana. Kama sasa kipindi cha pili unaweza kuona walicheza vizuri, walikuwa na tempa nzuri, lakini nafasi walizopata, kuna nafasi tatu za wazi wasema washambuliaji wa Mwadui walizichezea, walizitupa. Sijui unaweza ukawasemeaje Mwadui.
Kitu ambacho nachotaka kusema sio kwa Mwadui peke yake, kwa mastriker wengi au hususan wa hapa nchini huwa bado yani ile striker wa kumuogopa, na tofauti na wa mastriker ambao wanakuja, mtu kama Meddie Kagere katika nafasi zile ambazo alizokuwa anapata Mwadui ana uwezo wa kutengeneza goli. Kwa hiyo kitu ambacho nawaasa mastriker wa Bongo, unatakiwa ukipata nafasi uwe unafunga. Hicho ndo kitu ambacho muhimu. Maana kuna mechi ambayo mtu anatakiwa kucheza nafasi na kuja moja tu. Kwa hiyo ile nafasi uliyoichezea kwamba haiji tena. Kwa hiyo nafasi ile ile ambayo uliipata ulitakiwa utengeneze goli.
Kupoteza mchezo wa Yanga kunazidi kuizoofisha Mwadui, mpenzi mtazamaji, nikwambie, kwa sababu wapo katika hali mbaya sana katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ni moja kati ya timu tatu ambazo zipo kule chini, na msimu huu hatujajua kama watabaki ama la. Hilo ni swali ambalo bado naendelea kujiuliza. Na Jeffrey Roberts, tukimalizia kabisa katika mchezo wa Yanga na Mwadui, nini hatima ya Mwadui sasa? Kwa sababu mechi ijayo nafikiri wanakuja kukutana na Simba na itakuwa ni hapa hapa na ni uwanja wa Taifa hapo. Unaona Simba wamedraw jana, wamedraw na Ruvu Shooting. Hasira sasa naamini kabisa watazielekezea huko.
Ya kwa sasa hivi Simba kwamba wanataka zile pointi ambazo walizozipanga, ujue kwamba unapokuwa hujapata matokeo
Tuangalie Mwadui, yani hali yake, na mechi ijayo anakuja kukutana na Simba.
Mwadui kwamba ni timu ambayo kwa sasa tuseme ipo katika ile zone hali. Wanapopoteza mechi, kwa hiyo unaongeza ni legepo la kupanda juu na pia unajididimizia nafasi yako ya katika kushuka daraja. Kwa hiyo wanachotakiwa sasa hivi ni kwenda kupambana do or die katika mechi inayofuata.
Maneno ya Jeffrey Roberts anakuambia do or die, ili kuhakikisha kwamba wanasalia katika ligi kuu, lakini kuhakikisha pia wanapata pointi katika michezo yao mingine ambayo watakuwa wanashiriki. Lakini kuna mechi ambazo nyingine zilipigwa, watu kama kina Mtibwa waliweza kucheza na kuibuka na ushindi pia. Mtibwa naye mwenyewe aliweza kuibuka na ushindi. Lakini tuje tuiangalie Simba sasa. Simba katika uwanja wa Taifa, tunajuaga Simba na matokeo mazuri sana anapocheza katika uwanja wa Taifa au anapocheza katika ardhi ya Dar es Salaam, ana matokeo mazuri sana na kama ninavyojua. Lakini jana naweza kusema credit kwa Salum Mayanga kwa sababu aliandaa kikosi chake vizuri Ruvu Shooting, na waliweza kuwabana mbavu wanyama au wanasema mnyama, na kutoka naye sare ya goli 1-1.
Kwa upande wa Ruvu Shooting naamini kwamba wametuonyesha kitu ambacho wengi hatukitarajia tuseme. Kutoka na Ruvu Shooting tulikuwa tunaamini kwamba hata katika mechi ya kwanza iliyopita walifungwa mabao 3, lakini katika mechi hii unaona wamejiuliza Ruvu Shooting na wameweza kufanya kitu ambacho naamini wengi hatukukitarajia. Ila kikubwa ambacho Simba sasa wanachotakiwa kufanya, cha kwanza, endapo unapokuwa hujapata matokeo, pia unaongeza ile gepu la maadui zako kukaribia na kuamini kwamba tunaweza tukapata na sisi ubingwa kutoka na wewe unavyopoteza, yeye anavyoshinda, kwa hiyo huwa anakuja juu. Kwa hiyo Simba kwa sasa hivi anachotakiwa ni kuhakikisha katika kila mechi wanapata matokeo, imradi kuendeleza kukandamiza ndoto za wapinzani wao.
Pointi 72 kileleni, lakini ndio hivyo kwamba jana waliweza kubanwa mbavu na Ruvu Shooting. Nataka tuongelee performance ya Kichuya, aliperform vizuri sana katika mchezo wa jana. Unaweza ukasema kwamba corona iliweza kumsaidia, japokuwa corona hatuwezi kusema corona inasaidia, lakini kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba Kichuya alijiuliza katika likizo ya corona, alijiuliza.
Ya Kichuya wakati hata alivyorudi Simba kwamba alikuta wenzio wapo tayari wapo kwenye moto, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwenda moja kwa moja katika kikosi na kuwapokonya watu nafasi. Lakini kwa sasa hivi baada ya ile corona kwamba wote walistop na yeye akajiuliza, kwa kuwa sasa hivi wote tunarudi, basi na mimi naamini naweza kurudi katika moto wangu wa Kichuya yule yule Kichuya wa kona.
Ya, Kichuya. Jeffrey Roberts anakuambia Kichuya wa kona, na kweli Kichuya alitandika goli moja la kona hivi hatari sana. Lakini pengo la Jonas Mkude liliweza kuonekana bwana Roberts. Sasa unaweza ukasema kwamba Simba bila Mkude katikati pale mambo yanaparaganyika,
Ya Mkude ni mtu muhimu sana katika kikosi cha Simba kutokana na Mkude ni midfield ambayo ana uwezo wa kukaba, ana nguvu, anapiga pasi. Kwa hiyo anapokosekana mtu kama Mkude, kwamba hata wapinzani wako pia wanakuwa na confidence ya kucheza na wewe kutokana wanaamini mtu fulani muhimu kwao amepungua. Lakini tumeona Mzamiru amerudi.
anatela tela.
Ya Mzamiru bado hajaonyesha ile performance ambayo Mzamiru watu tunamjua Mzamiru, lakini ndo hivyo hivyo kwamba kidogo kidogo mwisho wa siku tuna uwezo wa kupata matokeo kutokana kwa sasa hivi tunasema wote tumerudi katika ile hali moja, wote wametoka katika mapumziko ya muda mrefu, kwa hiyo ile bado hawajachanganya na ule moto. Ndio maana hata sabu sasa hivi zimeongezwa kuwekwa 5 kutokana wanaamini kwamba wachezaji wengi hawajarudi katika vile viwango ambavyo tulikuwa tunawatarajia.
Lakini Simba inaonekana nyuma katika ukuta wao hawako vizuri sana.
Na umeweza kuona hata mipira ambayo walikuwa wakiipiga mingi sana Ruvu Shooting ya kona ilikuwa na madhara katika lango la Simba, na moja ndio iliweza ikazaa goli. Mshambuliaji wa Ruvu Shooting aliweza kutandika kichwa kile ambacho kiliingia katika nyavu za Simba. Sasa japo muda bado, lakini nafikiri tunaiona nafasi ya Simba kusajili beki wakati mmoja au wawili waje kuimarisha ulinzi.
Ya eji za mabeki wa Simba kwa sasa tunasema eji zao zimeenda pia, lakini kuna weakness katika mabeki wa Simba hususan katika kuruka vichwa. Tumeona hata nikukumbushe katika Champion League ambayo Simba walikuwa anacheza na AS Vita, uliona magoli matatu yote yanapigwa kona, watu wanaruka wanatengeneza magoli. Kwa hiyo bado katika hususan katika kwenda juu, unaona hata kama mtu Furuzuli Maganga anavyoenda juu, yani anaruka free header hadi anatengeneza goli. Erasto Nyoni anakaba lakini bado mtu yupo nyuma, na tunaamini katika kona wakati mpira unavyopigwa lazima mtu uwe umemweka kifuani. Ina maana wewe una uwezo wa kuiona kona, pia una uwezo wa kuona kwa wapinzani, lakini bado yeye amemweka mtu nyuma na mtu ana uwezo wa kuruka free header, anatengeneza goli, anaipa timu yake pointi moja.
Huyu anaitwa Fulson Maganga au unaweza kumuita Fulu Maganga, ndio ambaye aliweza kusababisha maafande hao waondoke na pointi moja katika uwanja wa Taifa na kumfanya kidogo sasa Masau Bwire awe na la kusema. Lakini nataka tuzungumzie kwa haraka kabla hatujatoka katika, kabla hatujaondoka hapa, ni kwamba Salum Mayanga anazidi kuthibitisha kwamba yeye ni mtu wa tactic kweli kweli, na wala hatukukoseaga kipindi kile tulivyompa timu ya taifa, kwa sababu unaona vijana wake walivyokuwa wanacheza wachangamfu, wanauhitaji mpira muda wote, winga wake wa pembeni kule amechangamka kweli kweli. Hebu tumzungumzie Mayanga kidogo na kikosi chake.
Ya Mayanga ni kocha ambayo cha kwanza amezoea ligi, pia anaijua ligi, anaijua Simba vizuri, anajua mbinu za Simba, pia ni kocha ambaye ana uwezo wa kuisoma timu pinzani. Ndio maana hata tulipompa timu ya taifa tumeona kitu kwamba alichotupa. Kwa hiyo naamini kwamba Mayanga ni kocha ambayo hata endapo hata tusipompa timu ya taifa, pia tukimweka hata katika ile bench atatupa kitu kama anachowapa Ruvu Shooting. Umeona Ruvu Shooting wameingia kwa mbinu zaidi ambazo naamini mbinu ndo zimewawezesha kupata matokeo ambayo waliyopata. Unapocheza timu kama Simba, cha kwanza unatakiwa uwe na discipline. Simba ni timu ambayo kila mchezaji ana kiwango cha juu. Kwa hiyo unapocheza nao, cha kwanza waheshimu, pia uwe unatumia mbinu. Endapo unapoona kuna gap limetengenezwa, unatakiwa uliwahi na uweze kwenda kupata matokeo.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mchambuzi wangu wa zamu Bwana Jeffrey Roberts, na ndio hivyo ambavyo tunaweza kuiangalia kidogo ligi kuu ya Tanzania bara. Tusingeweza kuangalia michezo yote kwa sababu tunajua kuna michezo ambayo inavuta hisia za watu na ndio ambayo sisi hapa tuliangalia zaidi. Na msimamo kama wanavyoendelea kusema, Simba Sports Club, au sio bwana, mnyama huyu anazidi kuongoza ligi kuu ya Tanzania bara kwa pointi 72, lakini akifuatiwa na Azam. Yanga yuko katika nafasi ya tatu na mchezo mmoja mkononi. Kwa unaweza kuona Yanga ana faida bado ya mchezo mmoja mkononi, kwa sababu pindi tunaelekea katika janga la corona, bwana Roberts alikuwa Yanga ana kipolo chake na ambacho mpaka leo naamini bado kipo. Ya, kwa hiyo ana nafasi ya kwenda kuichukua nafasi ya pili, kwa sababu tunaamini kabisa lengo kubwa la Yanga ni kuhakikisha kwamba walau anazipata nafasi mbili zile za juu ambazo zitaweza kumfanya ashiriki katika michuano ya klabu bingwa au kombe la shirikisho barani Afrika, au sio bwana? Ya. Basi nizidi kukukumbusha kwamba usizidi kusahau kusubscribe channel yetu ya Jamaa Afrika TV ili uweze kupata mambo mengi ambayo tutakuwa sisi tunakuandalia kutoka hapa Jama Sports, lakini pamoja na vipindi vingine kama Jama Updates, Jama Entertainment, The Smash, au sio bwana, ili usiweze kupitwa na vitu kama hivyo. Unachotakiwa kufanya ni kuingia YouTube, unaangalia Jamaa Afrika TV afu unabonyeza kikengele kile, basi mambo yanakuwa yanaenda sawa. Na hayo ndio ambayo sisi tulikuandalia katika michezo, hasa hasa katika ardhi ya nyumbani hapa, michezo ya kitaifa. Twende kwa mapumziko mafupi na tukirejea tutazidi kuangalia, lakini sasa tutahama sasa, tutaenda katika anga la kimataifa kuangalia ni nini ambacho kimejiri huko. Mpenzi mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, tumerejea tena na hivi sasa tutahama sasa, tutaenda katika anga la kimataifa kuangalia ni nini ambacho kimejiri bwana Jeffrey Roberts. Urejeo wa ligi kuu ya Hispania, Wamerejea, lakini kuna muendelezo wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, au sio bwana, ambayo yenyewe ilishaanza kama wiki mbili zilizopita hivi. Kwa hiyo si kitu cha ajabu, lakini kikubwa zaidi ni urejeo wa ligi kuu ya Hispania na Barcelona bwana. Watu walikuwa na mashaka mashaka kidogo kwamba Messi anaweza asicheze, lakini Messi alikuwepo bwana, na kama kawaida yake akafanya vitu vyake, goli moja, assist moja kwenye ile mechi. Wanaondoka na ushindi wa magoli 4-0. Hebu unataka umuongelee Messi kidogo.
Messi, yani kwamba Messi unapomjadili mtu kama Messi ni mchezaji ambaye huwezi ukamkosoa, huwa ni mchezaji ambaye amekamilika, tunasema perfect player, ana kila kitu ambacho unaweza ukakitaka kwa muda fulani na akakupatia. Ana spidi, ana uwezo wa kupiga assist, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuwatoka na kumwekea mtu nafasi. Kwa hiyo Messi ni mchezaji ambaye anapokosekana katika timu yako pia sio kocha tu, hadi mashabiki huwa wanaamini kwamba leo tuna ugumu sana kupata matokeo kutokana na Pulga hayupo.
Wanakuambia ukicheza na Barcelona kwanza unacheza na timu mbili. Unacheza na Messi lakini pia unacheza na Barcelona yenyewe. Sasa Barcelona amepata ushindi, nilipata nafasi ya kuangalia ule mchezo, walikuwa ugenini lakini mithili ni kama walikuwa nyumbani hivi, yani walivyokuwa wanacheza, wana relax, wanafunga magoli yao.
Kitu ambacho cha kwanza Barcelona wanataka warudishe ule moyo wa mashabiki wao na kuamini kwamba ubingwa msimu huu hata kama corona imeingilia, lakini bado sisi tuna uwezo wa kupata ubingwa na kuwapa ile furaha wana Barcelona.
Mshambuliaji wao mpya ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Luis Suarez, Martin Braithwaite huyu tunasema Mdenish huyu, na ni Mdenish wa pili kuichezea, no, not Mdenish wa pili, ni mtu wa pili anayetoka nchi za Scandinavia kuichezea Barcelona baada ya Sebastian Larsson kutoka Sweden. Huyu anatoka Denmark, anaitwa Martin Braithwaite ambaye alifunga goli lake la kwanza. Unamuelezeaje? Kwangu mimi nilivyomwangalia ni mshambuliaji ambaye ni mchangamfu, anashambulia kwa kujiachia, lakini pia anaendana na staili ya Kibarcelona.
Ya, naamini pia kwangu pia ni striker ambayo kocha amefanya chaguo sahihi unapomleta striker ambayo ana uwezo kwanza wa kucombine na Messi, wa pia umetengeneza kitu ambacho combine itakuwa ni nzuri zaidi. Unajua mtu kama Messi wa anapomwamini, anapomuona striker mwingine, kuna watu ambao wanaweza wakamjadili kama Messi ni striker ambayo anachenga nyingi, lakini pia Messi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kumpa mtu fursa mtu mwingine aonekane. Ndio maana unaona hata Ansu Fati anapochezaga na mtu kama Messi una enjoy yani.
Na unachokiongea ni sahihi kwa sababu pasi ya goli la kwanza la Martin Braithwaite imetoka kwa Messi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Jeffrey Roberts wana habahatishi bahatishi anavyosema. Na Barcelona ndo kama hivyo waliweza kushinda magoli 4-0 dhidi ya Real Mallorca na kuendelea kusimama kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Hispania La Liga kwa pointi ya 61 dhidi ya 59 za Real Madrid. Lakini wapinzani wao Real Madrid na wenyewe hawakutaka kuwa wanyonge wanyonge, waliwashindilia Eibar magoli 3-1.
Ya pia anasema hata kwa upande wa Madrid, Madrid pia ni timu ambayo ina sasa baada ya corona natakiwa yani watu tuwe moyo ule wa kuendelea kuishangilia timu yako unatakiwa urudi. Kwa hiyo unapoenda katika mechi ya kwanza, yani lazima upambane, lazima upate matokeo, imradi hata mashabiki waamini kwamba timu yao sasa ligi limerudi na timu yetu bado ipo kwenye ubora ule ule ambao tunaoitaka timu yetu iwepo.
Ya, na credits kwa Zidane kwa sababu inavyoonekana anawaamini sana vijana kwa hivi sasa na wanampa kitu ambacho anakitaka. Tulianza kuona katika mechi ya El Clasico vijana walishinda jana, pia unaweza kuona japokuwa magoli yalifungwa na wakongwe Toni Kroos, lakini pamoja na Marcelo waliweza kuingia kambani katika siku ya jana. Atletico Madrid dhidi ya Atletico Bilbao, game ngoma ngumu wenyewe nakwambia, iliisha 1-1. Diego Simeone ametupwa kabisa nje ya top 4 na kuna hatari msimu huu kama anaanza kumkataa hivi kwenye kushiriki ligi ya mabingwa, unaonaje?
Ya Diego Simeone pia ni kocha ambaye katika ligi la La Liga mbinu zake kwamba zishazoeleka. Unapocheza na Diego Simeone yani lazima watafute watu ambao wana uwezo wa kucheza tafu muda wote. Ndio maana hata katika ile mechi ulivyoiangalia ni mechi ambayo ilikuwa inachezwa tafu muda wote. Mtu kama Thomas Partey alikuwa akichukua lazima, yani unaona mtu watu wawili watu watatu wamefika wanagonga anachukua mali. Kwa hiyo ni moja ya mechi ngumu pia. Bilbao naamini ni timu ambayo katika ligi la La Liga pia ni moja ya timu ngumu sana ambapo unapoenda kucheza nayo wana mbinu, fiziki, spidi inawezesha kucheza na timu kama Atletico na mwisho wa siku kuchoshana nguvu ya goli 1-1.
Na ligi ya Hispania imekuwa na maajabu kwa sababu Atletico Madrid katupwa kutoka kwenye nafasi nne zile za juu pale, na mtu kama Sociedad unamuona msimu huu anapambana kwelikweli kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye top 4, na ni muda mrefu tangia kipindi cha kina Antoine Griezmann ndio tuliweza kumshuhudia mtu kama tuliweza kuwashuhudia Real Sociedad katika Champions League. Msimu huu inaonekana inaweza ikawa surprise package, hatuwezi kujua, lakini mtazamaji wa Jamaa Africa TV na kusihi uendelee kuifuatilia ligi ya Hispania, pengine kuna maajabu tunaweza tukashuhudia katika ligi ile. Lakini pia jaribu kutupa jicho lako kwa mtoto wa Real Mallorca ambayo walicheza nayo Barcelona, Mjapani anaitwa Take Kubo, alikuwa anaonyesha kiwango kizuri sana, anashambulia vizuri, anapiga mashuti vizuri. Kwa hiyo hebu katika kipindi hichi kilichosalia, hebu jaribu kutupa jicho lako kidogo kwa Real Mallorca kama ambavyo mimi waga nafanya kidogo. Tuhame ligi twende kule Bundesliga, Bundes au sio bwana, kwa Wajerumani wale, ambapo Bayern ameendelea kung'ang'ania pale, kambamiza Mönchengladbach katika ligi kuu ya Ujerumani weekend hii. Borussia Mönchengladbach alikuwa katika fomu nzuri msimu huu, lakini kakutana na Bayern kapigwa.
Ya pia Bayern ni timu ambayo katika tunasema katika ligi kuu la Bundesliga ni timu ambayo kuna muda unaona kabisa katika yani amekuwa mtawala wapinzani wa kwamba wameondoka katika ligi. Unapomwangalia mtu kama Borussia Dortmund ni timu